50 ambaye ni Samuel Muchina Nyaga. Karibu sana kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Tutakupasha yote yanayojiri kufuatilia chaguzi hizo za Ol Kalou ambazo ziliandaliwa Alhamis jana. Leo Ijumaa tunafuatilia ushindi. Chama cha DCP kinajiandaa kusherehekea, wenyewe wanamuita mtoto wao wa kwanza ama mwana wao wa kwanza katika siasa za humu nchini. Atakuwa anaelekea bungeni kuwakilisha wakazi wa Ol Kalou kuchukua mahali pake Engineer David Kiaraho ambaye aliaga dunia miezi kadhaa iliyopita. Uchaguzi huu umekamilika, lakini washindi na wale walioshindwa wote wamekubali hali ilivyokuwa, na sasa macho yote wanasema itakuwa ni kule katika uchaguzi wa mwaka 2027. Hizo ni baadhi ya jumbe na zile taarifa zilizochapishwa kwenye mtandao wake. Kithure Kindiki Abraham ambaye ni naibu rais humu nchini alisema kwamba goli ni moja moja, Mbeere mulipata moja, Ol Kalou mmepata moja. Sasa macho yote yanaelekezwa kule katika chaguzi za mwaka 2027. Tuangazie hii. Sammy Kamau Ngotho wa chama cha DCP ametangazwa mshindi wa uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou baada ya kupata kura 35,440. Matokeo yaliyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC yanaonyesha kuwa Kamau alimshinda mgombea wa UDA Samuel Muchina Nyaga aliyepata kura 5,450. Uchaguzi huo ulirekodi ushirika wa asilimia 57 ya wapiga kura ambao kura 41,656 zilipigwa kati ya wapiga kura 73,480 waliosajiliwa. Hata hivyo, uchaguzi huo ulikumbwa na vurugu katika baadhi ya vituo vya kupigia kura, huku watu kadhaa wakijeruhiwa baada ya makundi ya watu kushambulia na polisi kutumia vitoza machozi kutawanya umati. Uchaguzi huo ulifanyika kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa Ol Kalou David Kiaraho.
I want to thank sincerely all the voters, IEBC staff, and more importantly, all the security officers. In their big numbers, they have been here, and we have very minimal incidents as a result of your presence here, and that was a great joy to all of us. I remember when we were here during the earlier period of these campaigns and as we were going round, we had an opportunity to meet some of your leaders here, Senator Methu here and others, and we gave one solemn commitment. The commitment we gave is that as IEBC, we are going to give you a very impartial election. We'll supervise an election that we guarantee you of fairness and guarantee you of free and fair election. That we have delivered. We are looking forward to 2027 to be a more, even better than what we have given it.
Nur Hassan Nur ambaye ni kamishna huyo wa IEBC. Sasa tumsikilize Sammy Ngotho baada ya kutangazwa kuwa mshindi.
So I'm using the order of the ballot, of the names in the ballot paper. Sorry. I start with Abdi Fatah Hussein Abdallah from FPK. He has scored 19 votes. Timothy Kamau Kariuki of PPM, 51 votes. Wilson Mwaniki Kigwa of Jubilee has scored as 198. Edwin Kareri Muchiri of PNU, 28. Edward Mathenge Mwaniki of KMM, 16. Raphael Wangoi Njoroge of PDP, no, Rachel Wangoi Njoroge of PDP, 11. Samuel Muchina Nyaga of UDA, 55,450. 5,450. Stephen Wanyoike Waithaka of NLP, 103. Sammy Douglas Kamau Waweru of DCP, 35,440.
First, I wish to thank God for this moment, because without him, I wouldn't be standing here. My slogan was, Kaba ihinda rĩa Ngai.
I'm here because God has made it possible that I become the member of National Parliament against all odds. We'll see much when we get outside there, but second person that I want to thank, the woman that is standing next to me, my wife and my family. They have stood with me through thick and thin. When things didn't look good, they were always there for me. Family always come first. And when things are tough, you always have solace, a place to run to. I wish to thank the party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. I have only one message to him. The rejected stone became the cornerstone. They may have impeached you, but today you have made a statement that the king of the mountain, that the party of choice, the man of the hour, the man of the moment, the man who will lead our country into the future in 2027 is none other than Rigathi wa Gachagua. I want to thank the people of Ol Kalou. This is a resounding win. 35,000, the faith that they have put in me, I cannot fathom trying to not to work for them.
Naye